Tumeamua kurudisha kwa jamii pia, ile corporate social responsibility. Tumeamua kuchagua eneo la afya ambapo tumeamua kurejesha kwa jamii. Tunatoa msaada wa mashuka 431 kwa jiji la Dodoma, ambapo hapo mbele yetu tunaye mganga mkuu wa jiji la Dodoma Dr. Andrew Method atapokea vifaa hivyo kwa ajili ya kupeleka katika vituo vya afya vinne katika jiji la Dodoma. Kituo cha kwanza kituo cha Makole, kituo kingine kituo cha afya cha Hombolo, kituo cha afya cha Mkonze na kituo cha afya cha Kikombo. Sasa yeye mganga mkuu wa jiji atapokea mashuka hayo kwa ajili ya hivyo vifaa. Sasa yeye atajua jinsi gani mgawanyo utakaofanyika katika hivyo vituo vinne ambavyo tunavitoa sisi kwake. Yeye ndo anajua mahitaji yaliyopo na ni kiasi gani ambavyo anatakiwa ujaze. Kwa hiyo yeye ataamua ni agawe kiasi gani, lakini sisi tumetoa kwa ujumla wake mashuka 431. Kwa hiyo tunaomba tukabidhi mashuka hayo leo ili uweze kuchukua msaada wetu. Tumeamua kuchagua eneo la afya katika mwaka huu ili kusaidia, lakini mwaka mwingine tuangalie eneo lingine pia.
Mkurugenzi mkuu wa EWURA, lakini pia watumishi wote wa EWURA kwa kitendo hiki kikubwa ambacho mmekifanya. Tunaamini katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma ambapo mmeweza kukutana na watumishi na kuongea nao, lakini pia katika kutatua changamoto zao na kuona mafanikio ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu, mmeona pia kukumbuka swala zima la kurejesha katika jamii, na mkaona safari hii mkumbuke sekta ya afya katika jiji letu la Dodoma. Niseme msaada huu wa mashuka 431 kutoka EWURA ni msaada mkubwa sana ambao unaenda kuchochea utoaji wa huduma bora katika vituo vyetu vinne ambavyo vimetajwa. Kama tunavyofahamu, jiji letu la Dodoma linakuwa kwa kasi, na kadri linavyokuwa kwa kasi, maana yake tunahitaji zaidi kuboresha huduma za afya. Na hivyo sisi kama afya peke yetu hatuwezi, lakini tukishirikiana na taasisi kama EWURA, maana yake tunaweza tukafikia mafanikio. Ukiangalia mfano kituo cha afya cha Makole peke yake wakina mama 120 wanajifungua kila wiki. Sasa kwa mwezi tunaongelea wakina mama wanafika zaidi ya 400, na wakati mwingine kuna msimu tunafika hadi 600. Sasa tunapoboresha hizi huduma, maana yake tunahakikisha basi wakina mama ambao wanapata huduma katika vituo vyetu, watoto wanaozaliwa katika vituo vyetu, lakini na wote ambao wanakuja kupata huduma wanapata huduma ambazo ni bora sana. Kwa binafsi na kwa niaba ya watumishi wote wa idara ya afya na mkurugenzi wa jiji la Dodoma na mheshimiwa mbunge wetu, tuwashukuru sana EWURA kwa kikubwa ambacho mmekifanya. Lakini niseme tu, hii sio mara ya kwanza EWURA mmekuwa mkitukimbilia na kutushika mkono katika kuboresha huduma. Naamini mwaka huu tu mapema mlikuja mkatusaidia tena fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za mama na mtoto, na fedha hizo tukazielekeza katika kuboresha huduma za watoto ambao wanazaliwa wakiwa njiti au wale wenye matatizo katika wiki mbili za mwanzo baada ya kujifungua. Mchango wenu ni mkubwa sana na sisi tunawashukuru sana, lakini niombe isiishie hapo. Kadri mnavyoendelea kupata wasaa wa kuweza kusaidia, na wakaribisha sana katika idara ya afya katika jiji la Dodoma muweze kuendelea kutusupport. Asanteni sana.
Asante.